Vijana tuna tabia ya kuyumbayumba, na katika miongoni mwa mambo tunayoyumbishwa ni kuletewa hadithi mfano wa hii niliyoitoa, kisha wakaifasiri kwa namna wanavyotaka na wakatoa ufafanuzi wanaoutaka, na wakawa wanamaanisha eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyeziwia mwanadamu akifa hawezi kunufaishwa tena na mambo yatakayofanywa na walio hai, kwa sababu Mtume ameshasema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu. Kwa maneno haya mimi nataka niseme kidogo tu na vijana wenzangu maneno haya. Hivi ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kuyafanya mambo kama haya, kufanya dua mbalimbali, kusoma hitma, alafu thawabu tukaziwasilisha kwa marehemu zetu? Eti kweli Mtume anakataza kwa mujibu wa hadithi hii? Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kwa kusema, anatoa taarifa idha mata ibnu adama. Katika faida tunachukua ya kwanza, ameanza na idha, kuna litahaqquqil wuqu'i, kwa maana hilo jambo linalokuja kuelezwa mbele lazima mwanadamu litamfika. Idha mata, mwanadamu lazima afe. Sasa atakapokufa inqata'a amaluhu, akifa amali yake yeye, matendo yake yeye yamekatika, na wala hakuna mtu ambaye punguani anayebisha hilo. Eti ikafika wakati kama alikuwa ana desturi ya kumfuata mzee Mbonde kabla hajafa, asubuhi bana, na shida ya buku, mzee Mbonde anaingia mfukoni anatoa buku, mwamba anakwenda kupata chai. Eti aliposikia kafa, kaenda kitandani, bwana, ile buku vipi? Ishakutokea hiyo? Haiko punguani design hiyo, kwa sababu inkatwa amalu, hawezi tena kuingia mfukoni kutoa buku kama zamani, kwa sababu inkatwa amaluhu, amali yake imefanyaje? Imekatika. Kwa maana hapa kwanza hii mutawa iliyoko hapa lazima pia tuguse, kwa sababu nazungumza na vijana, lazima tuguse. Kwa maana nini? Mutawa iliyotumika hapa, kazi kubwa ya kukata amali ya mwanadamu ni kifo. Kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qata'a almautu amala ibni adama fanqata'a amaluhu, kifo kina tabia ya kukata amali za mwanadamu na amali zake za katika kweli. Sasa basi, ile lugha ya kumfanyia mtu muqata'a ikiwa yuko hai hivi inapatikana wapi? Mwanadamu amepewa nafasi, kazi yake kuwalingania watu, hiyo ni dawa. Wama alaina illa albalaghul mubin, kazi yetu sisi kupeana dawa. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, manake hii ndo kazi yetu mpaka tunakufa. Wewe ukiniona mimi nimepotea, njoo nilinganie, usiniache. Sasa ni muqata'a, fanya muqata'a kwa sababu anasema maulidi, hiyo muqata'a. Wewe umeipata wapi muqata'a shehe? Hiyo kazi ya muqata'a, kazi ya hukumu ni kazi ya Allah, kazi yako wewe ni kufikisha dawa. Mswalieni Mtume Muhammad. Ndio maana ya kwanza ya hadithi inakataza muqata'a watu wakiwa hai, na wala usimkatie tamaa aliyekuwa mlevi wa leo. Inawezekana mlevi wa leo ndio mcha Mungu wa kesho, mswalihina wa leo inawezekana akawa ndio mlevi wa kesho. Kwa hiyo usimkatie tamaa yule ambaye unayemwona tayari ameshateleza, kwa sababu bado ana rasilimali yake ya kuweza kumrudisha muda wowote katika haki, kwa sababu ana uhai. Akifa hapo tunasema sijui, tunamwachia Allah anamhukumu vipi. Lakini alipoyataja illa min thalathi kwa istithna, ila kuna mambo matatu yataendelea kumnufaisha mtu baada ya kufa, akayataja sadaqatin jariya, sadaqatin alafu muqayyadun bisifa, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Sasa hii sadaka yenye kuendelea ili iwe endelevu, nani muendelezaji? Sadaka aliitoa wakati wa uhai wake, lakini baada ya kufa hawezi tena kutoa sadaka. Muendelezaji nani sasa? Mashehe, nani anatakiwa kuendeleza sadaka ya marehemu? Maiti mwenzie aliyekuwa hai.
Lakini wanatuambia hapana, mtu akishakufa hawezi kunufaishwa na aliyekuwa hai. Mbona Mtume anasema sadaka yenyewe ikiwa endelevu inaendelea kumpa thawabu kule alipo. Sasa hukuendelea, nani muendelezaji kama si aliyekuwa hai? Kumbe maiti bado wanamtegemea huyu huyu aliyekuwa hai ndio aendelee kuchuma kule. Msalieni Mtume Muhammad. Na hata aliposema au ilmi yuntafau bihi, au kaacha elimu yenye kupatiwa manufaa, pia muqayyadun bisifa. Ile elimu yenye kupatiwa manufaa maana yake kama aliisomesha kwa aliyemsomesha, anayetakiwa kunufaika naye ni huyu aliyekuwa hai, yeye kule aendelee kupata chochote kitu. Huyu akiamua kugoma, sitaki kutumia, maana yake kule kashakata mawasiliano ya kumnufaisha marehemu. Hata yule aliamua kuchimba kisima sadakati jaria, tukaamua tugome, baada ya kufa hatuendi kuchota maji kwenye kisima chake, sasa tunahamia kwa mzee Mketo, tunamkomoa, atapata? Si mjanielewa? Si apati. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliokuwa hai wamegoma. Mwisho akasema au waladin salihin yad'u lahu. Ndio hapo nimalizie hapo nikae chini. Au aliacha mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Kuna mambo mawili hapa takiwa tuelewe. Kaacha mtoto mwema, ni sifa hiyo, waladin salihin, na hati yake iko hapo, mtoto aliye mwema, alafu ana tabia ya kumwombea dua haya mzee wake. Sasa kuna hoja ziko hapa. Akumbe anayetakiwa kumwombea dua aliyekufa ni mwanawe, ndio hoja hii. Wewe unayokwenda kukaa na mitabu yako ukalifanya wewe unasoma soma au muhalila wako, alafu eti unampelekea thawabu mtu ambaye sio mzazi wako, umeipata wapi? Sijui mnanielewa vijana wenzangu? Ndio mnagubikwa wakati mwingine, mnafunikwa funikwa, mnaona nimeshaiona haki. Eti wanaambia wazee, nimeiona haki. Umeiona haki gani shehe?
Leo umechafuka leo.
Wewe ushaona madudu huko, umeingia kwenye madudu, sio haki hiyo. Haki ndio hii ya wazee. Usalieni Mtume Muhammad. Kwa maana kama itakuwa kweli sasa tujalie ni mtoto wake tu aliyemzaa, basi itakuwa kwanza kuna tuhuma kwa Bwana Mtume Muhammad. Tuhuma mbili. Tuhuma ya kwanza, Mtume sallam hajaelewa utaratibu wa kifo. Ndio tuhuma ya kwanza. Kivipi? Kwamba yeye hajaelewa anaweza akatangulia yoyote kati ya mzazi na mtoto. Hajaelewa hivyo, atakuwa anatuhumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwani haiwezekani akaanza kutangulia mtoto akabakia mzazi? Au hamjaona hiyo? Haijatokea duniani. Sipo? Aya, mfano sasa, katangulia mtoto, mtu mzima huyo, mzazi amebaki, atamuombea dua mwanawe au amuombei? Na kama atamuombea, ana ruhusa ya kumuombea dua mwanawe kwa hadithi gani? Na Mtume anasema auwaladin, so kaacha mtoto, sasa sio kaacha baba. Nukta ya kwanza hiyo. Lakini nukta ya pili itakuwa pia anatuhumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana pia Mtume sallam katika utaratibu wa kimaumbile aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia hajautambua. Kivipi? Kwani hakuna ambao hawana watoto kabisa, wale tasa? Au mtu alikuwa alipata mtoto wake mmoja, hakufika rika lolote, kafariki, kabakia mzazi mwenyewe peke yake. Akifa baada ya kuwa yuko peke yake, aombewe asiombewe? Na kama ataombewa, ataombewa na nani na hali ya kuwa hana mtoto hata mmoja? Si inaeleweka? Kama itakuwa kweli ina maana hiyo kwamba lazima awe mtoto wake, huyu hana mtoto, sasa waliobaki wamuombee wasimuombee? Kuna nukta hizo za tuhuma kutuhumiwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo wote wanaokataza dua kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki kwa mujibu wa hadithi hii, eti wanasema lazima awe mtoto wake tu, tayari hawa wanamtuhumu vibaya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba mtume hajaelewa katika moja ya taratibu hizo. Lakini mwisho, ili nikae mwisho, hivi wao wasemao kuwaombea dua waliotangulia mbele za haki kuwa haifai, Ni kweli wao wenyewe hawafanyi? Mfano, akimtaja qala al-Albani, wanasemaje mbele? Rahimahullah. Nini maana ya rahimahullah? Maana yake ukiangalia jumla sawa ni khabaria lafdhan, lakini inshaia maana. Kasduha dua, jumlatun mu'tarida kasduha ad-du'a. Hii ni jumla imeingilia kati, sio kwamba huyo Albani ndo kasema maneno yanayoitwa rahimahullah, sio maneno aliyosema, sio makulu kauli haya. Maneno aliyosema yanakuja mbele, lakini rahimahullah imekaa ya nini? Si ndio dua? Wao wanasema na wanawaombea dua hao washehe zao na wazee wao, alafu eti wanakataza tu. Ndio vipi? Mbona hatukueleweni? Sijajua. Huyu Albani kusema rahimahullah, baba yako sio baba yako. Hata tukitaja masahaba, qala Ibn Abbas, nasemaje? Radhiallahu anhu. Nini nini? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nini hiyo? Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, nini hiyo? Je, wako hai? Kama itakuwa ndio kwa kuombewa wale walikuwa watu mko hai ndio, lakini mtu akifa inkatu amaluhu, hakuna kuombewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.